Ikiwa ni zaidi ya kilomita 800 kutoka yaliko makao makuu ya nchi, yani Dodoma, timu ya FGA Media tayari imetia kambi hapa manispaa ya Kigoma akukuletea mubashara kabisa zile interview kali pamoja na mubashara utatazama mpira wa ligi daraja la kwanza ambao Mashujaa FC ya kutoka hapa hapa Kigoma watachuana na Fountain Gate FC ya pale Gairo mkoani Morogoro. Mimi ni Lista, lakini nikwambie tu timu ya FGA Media tayari iko hapa Kigoma kukupa wewe burudani mkazi wa Dodoma, Singida ama viunga vyovyote, lakini dunia nzima, kwa sababu tunafungua dunia kupitia chombo hiki bora kabisa cha michezo na habari za burudani. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel ya FGA TV, lakini Instagram FGA_TV.
Kwa majina naitwa Kashinde Mangapi. Changamoto kubwa iliyopo hapa ni wadau. Kwa kweli wadau wako nyuma sana kwa ajili ya swala la soka katika mkoa wa Kigoma. Hata unapoambia katika masuala ya kuchangia, lakini huwezi kuwaona katika swala la kuchangia. Uchangiaji unakuwa ni mdogo, na ukiangalia mpira unahitaji pesa, na kama pesa hamna, kwa kweli kufaulu katika swala la soka katika mkoa wa Kigoma ni shida sana ambayo tulionayo katika mkoa wetu wa Kigoma.
Mi naitwa Ibrahim Mazimba Harrison, natokea Mwanga Kaskazini na ni dereva wa bodaboda. Mimi nilichokuwa naomba ni kuhusu wawekezaji waje wawekeze Kigoma, kwa sababu Kigoma ndio mkoa wa kwanza wenye vipaji vya mpira wa miguu na wachezaji wapo wengi tu, vijana wadogo wajitahidi kujituma kwa kila namna, lakini ndio hivyo wawekezaji wanakosa kupata zile sapoti za watu kuwashika mkono na kuwatoa kuwapeleka mbali.
Shida nayoiona ni kwamba ule umoja wa kusapoti unakuwa haupo. Ina maana hata watu wakiitwa kwenye vikao, nimeona katika kikao hata cha Mashujaa. Mashujaa ni timu ambayo iko daraja la kwanza inatafuta nafasi kwenda ligi kuu. Lakini pia wadau waliitwa kwa ajili ya kuchangia, lakini wale waliopewa barua asilimia kubwa hawakuja. Watu waliojitokeza ni wale ambao wanaopenda mpira ndio walijitokeza kwa uchache sana. Na hata ile michango sidhani kama iliweza kufika yote ili timu ambayo hii sasa hivi ya Mashujaa, na ndio maana unaona hata ile sapoti watu kujitokeza uwanjani, ina maana watu ile hali haipo kabisa. Kwa hiyo panahitaji jitihada kubwa sana kwa viongozi wataokuja katika mkoa wetu wa kiserikali na hata wadau mbalimbali, kwa sababu ukiangalia siku za nyuma au kina Kaseja na watu wengine walikuwepo watu ambao walikuwa ni wadau wanaopenda soka katika mkoa huu, na ndio maana uliona mafanikio ya mkoa wa Kigoma, hata pakawepo na timu ya ligi kuu zilikuwepo hapa, RTC, Mbanga na timu zingine zilikuwepo hapa. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwepo na walikuwa wakijitoa zaidi kwa ajili ya soka la Kigoma, lakini kwa sasa watu wengi wamekufa moyo, na ndio maana unaona soka la Kigoma kwa sasa hivi ni kama vile limesisizia tu.
Unakuta support ya walimu peke yake haitoshi. Mwalimu aweza akatuchukua wote akatupeleka sehemu moja kutokana na hali ya kiuchumi. Sisi tunachoomba kama wanaspoti, tunaomba wana Kigoma wajitokeze kwa ajili ya kutupa support kwa sababu nafasi zipo nyingi. Kwa mfano miezi miwili nyuma iliyoisha tulishindana mashindano ya Tusker under 15 na tulipangiwa kituo chetu kiwe Dodoma, lakini tulishindwa kufika kwa sababu ya matatizo ya kifedha. Kwa hiyo sisi tunaomba wana Kigoma wajitokeze, nafasi zipo, lakini tunachelewa kufikia malengo yetu kwa sababu ya changamoto ndogo ndogo katika mkoa wetu.
Kama unavyojua mpira siku zote ni mchezo wa makosa, na unapokosea lazima uadhibiwe, na ndio maana katika mpira wanakwambia kuna matokeo matatu: kushinda, kudraw na kufunga. Na kitu kingine cha kuangalia ni ufanisi tu katika uwanja, kwa sababu wachezaji kama wachezaji tunao wazuri, tunawaamini na wanaweza kutufikisha mbali, kwa sababu lengo letu sisi ni kufika ligi kuu.
Heshima ya Kigoma inaweza kurudi kama wadau watajitokeza kutengeneza mfumo wa kusaidia vilabu. Nataka tena nikuhakikishie Kigoma kuna wachezaji wengi mpaka sasa hivi unaweza ukajaza hata 400 wanaweza kufika. Lakini wanapita wapi ndio shida. Changamoto, tunaweza kuwa timu inasafiri kwenda labda Arusha. Unaweza ukatembea na karatasi ukachangia na watu watatu, ni jambo la aibu kabisa. Kwa hiyo unakuta mkoa wa Kigoma si wadau tuko nyuma sana. Kwa hiyo tujitokeze, tujipange, tunawezekana, inawezekana.
Mimi kama mwalimu, kitu kikubwa nachokisema kwanza, Mashujaa wenyewe kwa wenyewe kwanza wajiangalie kuanzia ndani, kwa sababu timu kama iko nyumbani siku zote mcheza kwao hutunzwa. Unakuta timu kama Mashujaa inapoteza hapa nyumbani, ni kitu ambacho ni kitu cha kusikitisha, kwa sababu timu nyingi huwa zinajivunia zinapokuwa nyumbani. Kwa Kwa labda ni wasihi tu kwanza Mashujaa, kama kuna tofauti ndani ya klabu waangalie zile tofauti waziondoe, kama kuna baina ya wachezaji na wachezaji zile tofauti waziondoe ili timu iweze kufanya vizuri. Kitu cha pili, wadau wajitokeze waisapoti hii timu. Hii timu ni tuseme iko kwenye taasisi ya jeshi, lakini timu hii ni wanajeshi ndio wanaoichangia, lakini si timu kama ni ya jeshi, lakini wanajeshi wenyewe ndio wanaojitoa kwa ajili ya kuisapoti hii timu ili iendelee kuwepo. Kwa hiyo wananchi waelewe hiyo kwamba hii ni timu ya wananchi, lakini wanajeshi wanaisapoti. Unakumbuka kama baadhi ya jeshi iliamua kuzipunguza timu za majeshi katika michezo. Kwa hiyo wao wananchi wajitokeze tu kwa wingi na waweze kuisapoti hii timu, kwa sababu na imani kabisa wakati FA imefanyika hapa, wakati Simba na Yanga wamekuja kucheza hapa, ni watu wengi sana walijitokeza. Na sisi tutapokuwa na ligi kuu hapa, ina maana watu wataweza kufanya biashara. Kwa hiyo hii fursa watu waione, watu wa mahoteli wote, wadau wote ambao wanaweza kuichangia hii timu waweze kuichangia, kwa sababu ni fursa ambazo hoteli zao zitaingiza wateja, watakuja, utalii hapa utafanyika, unaona. Kwa hiyo niwaombe sana wadau katika mchezo wa kesho wajitokeze kwa wingi kuishangilia Mashujaa. Tusije tukashangilia timu ngeni. Kama kuna kosa moja lilifanyika hapa, ilikuja timu ya Mbeya hapa kucheza, lakini watu wakaamua kuondoka pale, wakaamua kuishangilia ile timu ngeni. Ni jambo ambalo si zuri kwa kweli, kwa sababu siku zote kipende cha kwako.
Sasa naomba niwatoe hofu wazazi wote ambao wamekataza watoto wao wasicheze mpira, kwa sababu mpira sasa hivi mpira ni sanaa, unaweza ukasoma na huku uko unacheza mpira. Kwa hiyo mpira utacheza, utapata mafanikio, utalipwa, na pia unaweza ukasoma na ukaendelea kucheza mpira vile vile. Kwa hiyo wazazi wote naomba niwatoe hofu, kwa sababu mpira ni kipaji. Leo hii kuna watu wanalipwa kupitia mpira, kuna watu wamejenga kupitia mpira, kuna watu wamepata mafanikio mengi kupitia mpira. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwaambie wazazi wote ambao wanawazuia watoto zao, yani wanawakatili tuseme, kwa sababu sio vizuri, kwa sababu unamkatili mtoto ndoto yake, huwezi kujua mbeleni atakuja kuwa nani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba niwaambie wazazi wote ambao wamewazuia watoto zao wasicheze mpira waweze kuwaruhusu kucheza mpira, kwa sababu ndani ya mpira kuna mafanikio mengi na makubwa tu.
Maoni yangu kwanza, wadau wajitokeze, alafu tupate wadhamini. Kwa mfano unaona hii ligi ya wanawake wadhamini wake wako mbali sana, tofauti na hii timu ya nini ligi zingine. Unakuta wengi wamewekeza kwenye ligi ya Premier, kudhamini Yanga, kudhamini Simba, kudhamini Azam na nini na kadhalika. Lakini huku chini mdhamini unaona kabisa hapatikaniki. Wajitokeze ili timu nani ligi iwe bora zaidi, kwa sababu inaweza sasa hivi na wana hamu ya kucheza mpira sasa hivi watoto wa kike.
Madini mengi sana kutoka hapa manispaa ya Kigoma utakuwa umeyapata kuelekea mchezo wa championship hapo baadaye ambao utakutanisha wenyeji wa mji huu wa Kigoma Mashujaa, lakini wakiwakaribisha wenyeji wa Gairo Morogoro Fountain Gate FC. Mimi naitwa Lista, nikwambie tu burudani hizi na zingine nyingi utazipata hapo baadaye kuanzia saa 10 ambapo utaupata mchezo huu live kabisa kupitia YouTube channel ya FGA TV.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.